Wa awamu ya tatu ya mradi wa Girls and Young Women Empowerment unaofadhiliwa na TIGO kuanzia mwaka 2020 katika siku hii ya kimataifa ya wasichana na TEHAMA. Mradi huu una lengo la kuondoa vikwazo vinavyopelekea wasichana na wanawake kati ya umri wa miaka 12 mpaka 24 kutonufaika kikamilifu na fursa zilizopo kwenye sekta ya TEHAMA. Takwimu zinaonyesha kuwa ushiriki wa wanawake na wasichana katika sekta hii ya TEHAMA inayokuwa kwa kasi bado ni ndogo duniani kote. Juhudi nyingi zimefanywa na wadau mbalimbali kujenga uelewa na kubadilisha mitazamo hasi ndani ya jamii ya kwamba sekta hii ya TEHAMA sio kwa ajili ya wanaume tu kama ilivyozoeleka. TIGO kama mdau muhimu katika sekta ya TEHAMA, tumekuwa na mchango mkubwa kwenye maendeleo ya sekta hii ikiwemo ujumuishaji wa wananchi kidigitali, digital inclusion, kuwawezesha kampuni zenye mrengo suluhu za teknolojia, kuwezesha wanafunzi kusoma, kujifunza kutumia TEHAMA e-schools, kutoa ufadhili kwa wanafunzi vyuo vikuu wanaosomea masomo ya TEHAMA, kusajili vizazi chini ya miaka 5 kupitia simu za mikononi, birth registration. Wakati miradi hii niliyoainisha inalenga jinsia na marika yote katika jamii, tumeshuhudia ushiriki mdogo wa wasichana na wanawake katika sekta ya TEHAMA ambapo hawajaweza kunufaika kikamilifu na uwepo wa sekta hii, na hii ndio sababu kuu iliyochochea TIGO kuamua kushirikiana na APPS and Girls. Hii ndio sababu kuu iliyochochea TIGO kuamua kushirikiana na APPS and Girls kuanzia mwaka 2020, taasisi iliyodhamiria kuongeza ushiriki wa wanachama na wanawake katika sekta ya TEHAMA hapa nchini. Kwenye mradi huu wa Girls and Young Women Empowerment tumeshatoa kiasi cha shilingi bilioni 1.1 ambapo zimewezesha mradi kufikia wasichana na wanawake 90,800 katika mikoa sita ya Tanzania bara. Leo pia ikiwa ni siku ya kimataifa ya wasichana kwenye TEHAMA, bado kuna changamoto nyingi sana zinazowafanya wanawake na wasichana wasiweze kunufaika katika fursa zilizopo kwenye TEHAMA. TIGO tunaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ili watoto wetu, wadogo zetu waweze kushiriki kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda yanayoongoza dunia kwa sasa. Nichukue fursa hii kuipongeza APPS and Girls kupitia mkurugenzi wake mkuu Caroline Ekiarisima kwa kukubali kushirikiana na TIGO kutekeleza mradi huu ambao umekuwa na manufaa makubwa miongoni mwa washiriki ikiwemo ajira, kuongeza kipato na hasa kuongeza hamasa miongoni mwa wasichana kupenda masomo ya TEHAMA. Ninayo furaha kueleza kuwa mafanikio mazuri ya mradi huu yaliyopelekea TIGO kuendelea kudhamini awamu ya tatu ya mradi huu wa Girls and Young Women Empowerment. Kwa mara nyingine tena napenda kuwashukuru APPS and Girls na wadau wengine ambao wako mstari wa mbele katika kuhakikisha tunakuwa na jamii jumuishi yenye ujuzi wa teknolojia ya habari na mawasiliano.
Soon where you have an email account, a personal email account, social media account, various, a bank account even as you guys get older and older. One of the things you can do to best protect yourself is have a strong password. So in America, when a lot of people think of a password, they think password 1234, and then they think they're good. Obviously, that's probably not a good idea. So what we encourage people to do is think of a sentence that's nonsense. Like for example, the llama runs on the cell phone. That doesn't make any sense at all. However, if you throw in a number, special character, just very kind of vary it, it becomes a very, very strong password that it will take somebody years to break. So you got yourself a strong password, you think you're good, and then you make a mistake and you use it somewhere else. So you want to avoid doing that, where you can have unique passwords for each thing that you access. This way, If one site gets compromised, you don't lose everything else. So, with various vendors, especially in the United States, we've had problems where online stores and these kind of things, they lose the data. It's a data breach. And that causes problems for everybody who's ever used that, because now we're open to fraud. So you got to be careful with your stuff. Next thing to worry about is backups. So when you have your important information, and if you guys will be IT professionals in the future, you will, people not backing up their data will be the bane of your life. So every now and then I get a phone call saying, I lost this file. It was the most important thing I've done all year. And the first thing I ask is like, hey, did you back it up? And they tell me no. So that is one of the basic mistakes you can make. And then one of the best things you can do to protect yourself is make a copy of whatever is important to you.